Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo baadhi ya waombolezaji wameelezea namna wanavyomkumbuka waziri mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa, ikiwemo katika sekta ya elimu kwa namna alivyopambana kuhakikisha zinapatikana shule za kata. Naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi kutokea hapa Masaki.
Na mimi kuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia Mheshimiwa Edward Lowassa, alikuwa kiongozi akiwapenda sana vijana. Hususan wakati akiwa waziri mkuu, katika kumbukumbu yangu aliweza kuanzisha shule za kata za sekondari. Badala mtoto kwenda Jangwani moja kwa moja, akasema kwa nini tusiende tukaanzisha shule za kata za karibu ili watoto wetu wasome karibu, ili kupunguza msongamano wa watoto huko na waweze kuwa kusoma karibu na wazazi wao waweze kufaulu vizuri. Kulindikana shule moja, wanafunzi wote wakajazana shule moja, alafu wanakaa mbali, wakae karibu na maeneo yao, ili tuliweza kufanikisha hasa mkoa wa Dar es Salaam na ikaenea kote. Moja ya kumbukumbu yangu. Lakini ukirudi pia kwa upande wa mmoja vijana, aliweza kuleta solidarity mkubwa sana.
Ni vingi vya kujifunza ukiangalia. Nadhani bahati nzuri na hii teknolojia na mitandao, watu wajaribu kuangalia clips zilizopita, walikuwa wanafanyaje, wameweza kufika vipi. Na mtu kama yeye ana historia kubwa sana. Nadhani aliwahi kusema sijitokea CCM inaundwa mwaka 77, ndio wale waliokuwepo wakati huo wamepigania nchi kwa hali na mali, wamejitolea, wamejitoa licha ya kwamba maisha, unajua saa ingine maisha lazima yaendelee. Kufanya hivi hawakujitoa kwa ajili ya tamaa ya kitu fulani, japokuwa ni uongozi, na walikuwa wana ndoto za kuona nchi inafika sehemu fulani, na waliweza kukabili changamoto mbalimbali kama wote tunavyojua. Wakati wanaanza wao, chama kilikuwa kimoja, lakini siasa zikaenda zinabadilika. Nadhani anaenda na wakati kadiri siasa zinavyobadilika, na ilileta chachu sana kwake yeye ili kuweza kuona hata viongozi wengine kujitathmini ili uwe kiongozi wa namna gani. Mambo mengine ilikuwa ni changamoto tu za kawaida za uongozi na za maisha ya kawaida. Jambo ambalo linafurahisha ukiangalia hivyo, kumbe hata kama ni mawazo ya mtu fulani, kama ni mazuri yanabebwa vizuri, huigwa. Hilo jambo la elimu bure nadhani limebebwa na mpaka sasa hivi serikali inatoa elimu bure. Nadhani walione ni jambo kidogo muhimu sana la kuweza kwenda nalo. Kwa hiyo tunashukuru, na nadhani wote tumeona tofauti ya elimu bure na jinsi watu wanafunzi ambavyo wengi wameweza kupata elimu bure, na serikali kama nilivyosema hapo awali imeendelea kulibeba. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kuweza kuondoa huyo adui wa ujinga. Vile vile mimi nilimpenda sehemu moja kubwa, yeye alisema aamini umaskini. Hakutaka kuamini umaskini wala kukumbatia umaskini. Hilo nilifurahia sana, sababu nadhani ilifika sehemu ikaonekana kigezo cha uadilifu, kigezo cha kuonekana ni uzalendo ni kuwa maskini. Yeye hakuamini hivyo, ambavyo mimi na mimi pia siamini hivyo.